Hello, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha elimu ya magari kinachotolewa na Samol Automotive. Leo ndani ya kipindi chetu cha magari tutazungumzia kuhusiana na kipuri kinachoitwa clutch plate. Hichi kipuri cha clutch plate ni kipuri ambacho kinapatikana katikati ya engine pamoja na gearbox. Clutch plate inafanya kazi ya kudeliver nguvu kutoka kwenye engine kuja kwenye gearbox. Pia clutch plate inaposhikamana na flying wheel kama unavyoiona hapa, inasababisha gurudumu la gari lako liweze kutembea. Engine bila clutch plate ina uwezo wa kuendelea kufanya kazi, engine ina uwezo wa kuendelea kuzunguka, lakini haitafanya kazi vizuri au haitapeleka nguvu kwenye gari. Kwa sababu gani? Kutakuwa hamna clutch plate, kwa hiyo gari lako litakuwa halitembei, japo engine itakuwa inazunguka. Clutch plate hii imegawanyika katika aina kuu tatu. Aina ya kwanza ya clutch plate inajulikana kama organic clutch plate ambayo yenyewe inapatikana kwenye magari madogo. Aina ya pili ya clutch plate inaitwa ceramic clutch plate. Hii ceramic clutch plate ni clutch plate ambayo inapatikana kwenye magari yanayotumika kubeba mzigo, na aina ya tatu inajulikana kama heavy duty clutch plate ambayo ndo tunaizungumzia hapa. Hii heavy duty clutch plate hii inapatikana kwenye magari makubwa ya kubebea mizigo lakini ya kibiashara. Kwa mfano FAW, Ho, Shacman, Beiben, Dongfeng, magari ambayo yanatumika kubebea mizigo. Ukishajua aina za clutch plate utajiuliza sasa, nitajua vipi sasa clutch plate kwenye gari yangu haifanyi kazi vizuri? Clutch plate yangu kwa nini imepata shida gani au vipi? Mbali na kwamba clutch plate yako isipokuwepo kwenye gari, gari litakuwa halitembei. Pia kuna zile dalili ambazo zitakuonyesha kwamba clutch plate yangu haifanyi kazi vizuri au clutch plate yangu imeisha au clutch plate yangu ina changamoto. Dalili ya kwanza utakayoipata ni kila unapoweka gia kwenye gari lako, gari lako lina slide. Dalili ya pili, utasikia harufu ya kitu kuungua au kuchomeka ndani ya gari. Dalili ya tatu, wakati unaweka unapanda mwinuko, gari lako litashindwa kupanda mwinuko. Dalili ya nne ambayo utaipata, clutch pedal ya gari yako itakuwa ni laini kila unapoikanyaga, au clutch pedal ya gari yako itakuwa ngumu kubonyezeka wakati unaikanyaga. Hizo ndo dalili kuu zitakazokuashiria kwamba clutch plate yangu imeharibika au clutch plate yangu inahitaji matengenezo kwenye gari langu. Sababu zinazosababisha clutch plate yako kuharibika, sababu ya kwanza ikiwa ni kukanyaga clutch kwa muda mrefu. Sababu ya pili inayosababisha clutch plate yako kuwahi kuharibika ni kutumia gia ndogo kwenye mwendo kasi, yani upo kwenye high speed na unatumia gia ndogo. Sababu ya tatu ya clutch plate yako kuharibika ni kutokufanya matengenezo au kutokufanya check up ya gari yako mara kwa mara. Sababu ya nne inayosababisha clutch plate yako iwahi kuharibika ni kushusha mzigo mzito bila kuzingatia mwendo. Ukiwa na clutch plate ambayo ni original na genuine kama hii hapa, itakusaidia uwe na mwendo laini, itakusaidia upunguze gharama za utengenezaji wa gari lako mara kwa mara, na zaidi kabisa itakufanya safari yako iwe ni ya usalama na itakusaidia kupunguza gharama za mafuta. Samol Automotive wanakuambia clutch plate ndio moyo wa mwendo wa gari lako. Kupata clutch plate iliyokuwa bora, genuine na original kabisa, fika Samol Automotive na wanapatikana Tabata Matumbi katika nambari 0752600700 ama piga nambari 0795 700 700. Pia wanapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Samol_Automotive. Karibu Samol, nguvu ya gari lako inaanzia hapa.